Nikisema hivyo nina ushahidi.
Ndio.
Mimi mwenyewe ndio mtenda kazi.
Mm.
Mimi mwenyewe ndio nimebatizwa majina.
Ndio.
Mimi mwenyewe ndio nilikuwa babu kabunia.
Wacha.
Kwa hiyo nawatazama watu kama makokorochi wanaosema sijui hakuna Mungu, hao ni wapumbavu na wajinga.
Mm.
Hata ukisoma Methali na nakwambia Methali pale moja ile ukiendelea mbele 24 kule utaona, enyi wajinga, hata lini mtaacha kufanya ujinga?
Mm. Eh.
Ndio, hata nilikuwemo mwatemi katika ujinga huo, na nilikuwa mpingaji wa neno la Mungu kama mimi hakuna.
Mm. Kabisa. Mm.
Lakini nyumbani watu walikuwa wanakaribishwa sana watumishi wa Mungu, ila mimi nilikuwa mpingaji. Kwa hiyo nikizungumzia uchawi, ninaudadavua uchawi kimoja baada ya kingine ili kuwa uchawi.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Hata kumfanya mwanamke awe na bridi, asifunge zile bridi kwa muda mpaka kufa kwake, huo uchawi najua.
Ai.
Niunganishe kipi, niunganishe kipi, niunganishe kipi ili kiwe uchawi kwa jina lako wewe na nyota yako, ili uweze kuangamia katika kufuja.
Eh.
Nakwambia ukitaka kudumu katika neno au kudumu maeneo marefu, fuata protocol, kanuni, utadumu.
Amina. Amina.
Lakini neno la Mungu linaposimama, kanuni za kuzimu zinanyamaza.
Kwa kweli. Amen.
Kanuni za Mungu zinasimama.
Amen.
Za kuzimu zinalala, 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 alafu za kimbingu zinasimama.
Amina.
Amen. Sema amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Kuna dawa fulani wanatumia watu wa kuzimu. Na naomba nikwambie mamangu, baba yangu na kaka yangu yuko Njombe, kama unanisikia leo, sikia huu ni moto wa Yesu ambao ametumwa kweli na tuko katika kazi.
Amen.
Ukileta masiara unazimika kama taa.
Amen.
Unazimika kama taa. Maana Mungu wetu hajaribiwi.
Ndio.
Mchawi hana kinga, aslani hana kinga, mchawi mpumbavu tu, hana kinga, hana.
Kabisa. Mm.
Nimefanya hizo kazi.
Ndio.
Mchawi anatumia mvuaza. Mvuaza ni mchanganyiko wa miti fulani na vidawa fulani, hata kuna madudu fulani mwituni yanachanganywa yale, yanaimbilizwa na mafuta ya watoto wa misukule inaitwa dengu. Kwa damu na nyama hutajua dengu ni nini.
Mm.
Tazama sana hicho kitu.
Mm.
Mimi naangalia sana uchawi, uchawi. Watu of the meaning of uchawi. What of the meaning wizard? Unajua wizard? Uchawi unajua wewe au unalopoka tu kusema uchawi? Unajua kanuni zake? Unajua vinachanganywa nini ili vigeuke kuwa uchawi? Hey, Jesus. Unajua? Usubiri uchawi kama hujafanya uchawi.
Mm.
Acha. Utaulizwa swali utashindwa kujibu, utakuwa umenajisi kinywa chako, mtumishi wa Mungu.
Ndio. Amen.
Uganga ndio anatumia kinga. Kuna kinga ya kuku mwekundu, kitambaa chekundu, kitambaa cheupe, kaniki nyeusi au sanda za maiti na maji ya maiti.
Ah.
Hayo ni makafara makubwa sana. Na mengine kutaka kuua watu, unatumia hata sehemu yalipogongana magari, mnasababisha ajali. Magari yakigongana, watu waliokufa pale, zile damu unakwenda kuokota, majani na udongo na vile vipande pande vya mabati ya gari, unakwenda kwa ajili ya kuumiza wanadamu wenzako. Mwanadamu wapi wewe? Wapi mwanadamu?
Eh.
Kimbilia kwa Yesu uwe salama.
Rudi kwa Yesu.
Amen.
Rudi kwa Yesu. Huyo anasema hapa ameshafanya hayo unayofikiria wewe, kijinga na kipumbavu. Leo ni nani mpaka nisimame leo? Ina maana Mungu ana kusudi kunitoa kuzimu kuwa kiongozi na kusimama leo kwa wanadamu waweze kuambia Yesu anarudi na mimi nilitoka huko.
Mtumishi wa Bwana. Amina.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Yeah.
Niguse,